Mgomo wa madaktari unapoendelea kwa siku ya 53, kamati ya kitaifa inayojumuisha viongozi katika baraza la magavana, viongozi wa muungano wa madaktari na wawakilishi wa serikali ya kitaifa uliendelea hadi usiku wa kuamkia leo. Pande zote mbili zikinyosheana kidole cha lawama na kupelekea mkutano huo kutibuka kwa mara nyingine. Viongozi wa muungano wa madaktari wanasema walidinda kutia saini mkataba wa kurejea kazini, kwa upande wake serikali ikikataa kuelezea bayana ni lini madaktari wanagenzi wataongezewa mishahara yao au hata kuzungumzia swala hiyo katika mkutano huo. Hata hivyo, waziri wa afya Susan Nakhumicha akishikilia kuwa serikali imeshughulikia asilimia 90 ya matakwa ya madaktari.
As national government, we have said, and I continue to emphasize, that the only issue that we had not agreed on was on internship. And the court yesterday did direct that the issue of internship be consolidated with the matter in court in Eldoret. The signing today is in compliance to the court order that was issued yesterday. The judge ordered that can you now sign the documents properly? Because the early agreement we had initialized as a show of progress and a show of agreement of minds.
Katika mkutano huo uliendelea kwa zaidi ya masaa 6, inadaiwa kuwa madaktari walionekana kuibua malalamishi mapya kando na yaliyokuwa wametoa hapo mwanzoni. Gavana kaunti ya Tharaka Nithi aliye pia mwenyekiti ya kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki akisema madaktari waliogoma watachukuliwa hatua za kinidhamu.
We had initially said that we will not victimize the doctors who have been on strike. We still remain committed to the cause. However, it is not possible to stay like that forever. And therefore, in the event that we still do not have doctors back to work, we cannot let our people to continue dying. We will have no choice but to replace them.
Wakilishi wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti katika kamati hiyo ya pamoja walitia saini mkataba huo wakisema watawasilisha mahakamani siku ya Jumatatu jinsi walivyoagizwa, huku mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei akisema iwapo madaktari wataendelea na mgomo huo, fedha zilizotengwa kwa ajili ya madaktari wanagenzi zitaelekezwa katika miradi mingine ya maendeleo.
The more they stay, we shall reallocate that money to go to other intervening, to intervene on immediate and urgent issues like floods and other things.
The Doctors' Union came with other issues that were not discussed yesterday in Parliament. And even for the outstanding issues, we had agreed that they will be determined by the court.
Na japo duru zinaarifu kuwa kuna mkanganyiko katika muungano wa madaktari, viongozi wamesema watatia saini hati inayoonyesha sehemu walizoafikiana na serikali na zile ambazo serikali imekataa kuangazia na kuwasilisha hati hiyo mahakamani siku ya Jumatatu.
The whole essence they're giving is blank statements that you cannot implement. You more of the issues that we brought in the strike notice, they're putting up as the return to work agreement.
I will call out KMPDU and tell them they seem to have a house that is divided. It is time they really pulled together and thought about the Kenyan people who are suffering.
Isaac Musyoka, Undugu TV.